Somo langu linasema tanguliza imani mbele ya mahitaji yako au hitaji lako kwa Mungu. Tanguliza imani mbele ya mahitaji yako au hitaji lako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tanguliza imani mbele ya mahitaji yako au hitaji lako kwa Mungu. Tanguliza imani. Tanguliza imani. Unajua tangu tumeanza mwaka sijawahi kufundisha somo la imani, lakini ni la muhimu sana katika maisha ya muamini. Mimi ninajengwa kwa somo hili la imani. Sasa niende mdogo mdogo, ili ninatamani kufundisha kama Bwana atanipa neema somo la imani. Na sasa nini maana ya imani? Nini maana ya imani? Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunaipata katika Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni kuwa na hakika, kuwa na hakika. Hiyo ndiyo imani, kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Kuwa na hakika, kuwa na hakika. Yaani ndani ya moyo wako unapokuwa unaamini kupata kitu chochote, lazima uwe na hakika kwamba kinakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Imani namba hiyo tumesema. Namba moja, imani inamtaka mtu anayekwenda mbele za Mungu awe na hakika na Mungu wake. Hebu hilo jambo la kwanza. Kuna mambo matatu nataka tuangalie. Mambo matatu ambayo tunataka tuangalie. Mambo matatu katika eneo hili la utangulizi ya imani, katika imani. Mambo matatu katika utangulizi wa somo langu katika somo hili la tanguliza imani mbele ya mahitaji yako au hitaji lako kwa Mungu. Kwa hiyo kuna mambo matatu yaangalie. Imani inamtaka mtu, hilo ni la kwanza. Imani inamtaka mtu anayekwenda mbele za Mungu awe na uhakika na Mungu wake. Inamtaka mtu anayeenda mbele za Mungu awe na uhakika na Mungu wake, yaani awe na hakika na Mungu wake, asiwe na wasiwasi na Mungu wake, asimtilie wasiwasi Mungu wake. Na hapo ndo tunafeli wapendwa. Kuna watu tunaomba nao, lakini ndani ya moyo wake hana hakika, hana hakika kama Mungu atafanya. Kwa nini? Unatakiwa na hakika. Hilo ni la kwanza. Lakini mbili, imani inamtaka mtu awe na matarajio ya mambo yasiyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Awe na matarajio. Yaani manake wakati mwingine unaenda sasa, nitakuja sio nitaenda mbele. Unaenda mbele za Mungu, lakini unachokiomba haukioni kwa macho. Wakati mwingine unaombewa, daktari amesema huu ugonjwa ni wa kufa, haiwezekani. Yaani ulishapata data. Kama baba mmoja nilikuwa ninamwombea, anasema nimeenda kwa waganga, nimeenda kwa manabii, wamenionyesha ramani. Yaani unajua siku hizi mambo yamebadilika. Wamenionyesha ramani, yaani wanampa mchoro wa ramani, nabii eti anafunuliwa namna mtandao wa matatizo yake ulivyo mkubwa. Kwa hiyo hata nilipokuwa ninaweka mikono ninamwombea, yani ana hakika kama mimi huyu nina uwezo wa kusambaratisha mtandao alionao. Na bahati mbaya nikawa ninamwombea, wengine wanampa na maji, yani vifaa vya kiroho. Sasa mimi sina vifaa vya kiroho, kwa hiyo hakuvumilia kuendelea kukaa. Nafikiri hata Mwamposa alipokuja alikuwa huko bila shaka, maana sijamuona, na nimemfuata nyumbani kwake, nafanya maombi sio mara moja, sio mara mbili, namuombea. Mnamkumbuka yule mtu tulikabidhiwa na mchungaji hapa eh? Kwani mlishamuona?
Yaani hata anapokuja anakuwa nimetoka kufuatilia, sema nakuja mchungaji, nisipoenda aje. Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Kwa hiyo nimesema imani inamtaka mtu awe na matarajio ya mambo yasiyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Manake kuna wengine anakuwa tayari kama yule ameshaonyeshwa ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo unapokuwa unamwambia maneno tu na kuweka mikono juu yake pasipo vifaa ambavyo leo wanatumia vya kiroho, haamini. Sasa imani inataka uwe na matarajio, sawa, ya kutarajia kwamba huyu Mungu ataniponya. Jambo la tatu, imani inamtaka mtu asiangalie mazingira ya shida au tatizo lake, bali mtu amwamini Mungu katika mambo magumu au katika mazingira magumu. Imani. Nirudie tena la tatu. Imani inamtaka mtu asiangalie mazingira ya shida au tatizo lake, au mambo magumu alionayo. Unajua kuna kuangalia mambo magumu unayopitia. Sasa imani inakutaka usiangalie mazingira. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wana wa Mungu? Unaangalia mazingira. Nimefaulu, ninaenda chuo kikuu, lakini sina wa kunisomesha. Huna mtu wa kusimama kwa ajili yako ili upate mkopo. Na siku hizi nasikia wapendwa, kupata mkopo ni kazi. Ni kazi. Huko juu nasikia kuna kazi kubwa. Kwa hiyo imani inakutaka usiangalie hiyo mazingira. Kuna bwana mmoja niliomba naye, unajua bahati mbaya tunaombeaga watu. Namkumbuka yule kijana alikuja hapa, kwanza akaja msomi wa chuo kikuu akaomba nibatize, kweli nilijitoa, baadhi ya vijana wakanisindikiza nikambatiza. Alipoenda chuo kikuu sio alikuwa anahitaji vigezo gani. Baada ya kwenda kule akasema, mchungaji, nimekwama, sina baba sina mama, naomba barua ya kunitambulisha kama kijana aliyeokoka, kama mchungaji wangu. Nikajikomiti. Na wakati huu unajua tunafanya makosa, unaweza ukafungwa mchungaji. Mtu umjui ametokea, hajaja na barua ya yoyote, unamwamini ili mradi unataka roho yake iende mbinguni. Akaenda, ile barua ndugu yangu ilimsababisha apate mkopo, ilimsababisha asome, lakini hajawahi kurudi kama wale tisa wale. Sijui alishia wapi. Ila alinipa majibu, mchungaji, nimefanikiwa, nimepata mkopo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana hayo mambo matatu, fanya nini? Uyazingatie. Sawa eh? Uyazingatie. Sasa twende kwenye somo lenyewe la somo lenyewe. Marko sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 5. Marko sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 5. Kumbuka kichwa chetu kinasema tanguliza imani mbele ya mahitaji yako au hitaji lako kwa Mungu. Marko sura ya 3, sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 5. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Mstari wa 5. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Najua kuna mahali ambapo wanasoma wakati nakuwa na maswali ya kujiuliza. Hawa watu walikuja na mgonjwa aliyepooza. Si unajua kupooza eh? Yaani tunaita wakati kuparalyze. Anakuwa mtu ameparalyze huenda eneo moja. Sasa huyu Biblia inasema alikuwa amepooza. Lakini watu wanne wakambeba. Na walipombeba wanamleta kwa Yesu. Sasa walipofika kwa Yesu, Yesu alikuwa ni mtu ambaye anakutana na watu wengi. Walipofika kwa Yesu wakakuta umati wa watu.
Sema umati wa watu. Sema mkutano wa watu. Inawezekana ulikuwa unazidi hapa. Manake kama ni mkutano, kwa picha ya mkutano ule na aliyebebwa, hata njia kama hii ambayo tunapita sisi tunatoka nje haikuwepo. Kama ingekuwepo wangepita kwenye njia hiyo wakamsogelea Yesu. Lakini inaonekana ni kwamba baada ya mahubiri ile njia ilizibwa. Si unajua jamani, haujaona kuna mikutano tena kama wenzetu Waislamu wakiwa na ibada wala sikukuu fulani, barabara huwa zinazibwa, hakuna pa kupita. Sasa Biblia inasema walipofika wakakuta njia haipo, wao wakaamua kupandisha kwenye dari. Sasa hiyo dari ilikuwa ni aje? Bila shaka ilikuwa ya zege, Baba Paulo, ya kuhitaji uje na girili lako lile la ile ni grili ile ya kutoboa. Unajua zamani zilikuwa zinajengwa nyumba ambazo ni za miti na nimeziona hizo. Ukienda kama Dodoma unakuta Wagogo wamejenga hivyo juu. Sasa sijui mazingira haya, lakini hii dari ya kutoboa bila shaka au si mnazifahamu, lakini hata nyumbani tumejenga. Zilikuwepo nyumba za dari, alafu kule mnaweka matete juu, sawa eh? Pigwa bonge la singibo nzuri tu, kuna matete juu. Alafu wakati wetu tulikuwa tunapanda unajificha huko. Sasa hawa watu wanapofika kwa Yesu wanakuta ule mkutano wa watu, wakaamua kutoboa lile dari, na walipotoboa wakamshusha yule aliyekuwa anaumwa chini. Hii ni imani ya aina gani? Sasa ule mstari tunaofuata wa 5, Biblia inasema naye Yesu alipoiona imani yao. Sasa ninachokigundua hapa, wakati Yesu analetewa huyu mtu aliyepooza, hakumuona kwanza huyu aliyepooza, bali aliona imani. Unaona, aliona imani. Ndio somo langu liko pale. Yesu hajaangalia mgonjwa. Yesu aliona imani. Aliona imani. Muulize mwenzako, hivi wewe unapokuja mbele za Mungu wako, Yesu anaona imani kweli kwako? Anaona nini? Na hapo wapendwa, hapo ndo tumefeli. Na nimekuwa ninajifunza hata wakati mwingine tunapoingia kwenye maombi, tunaomba, lakini Yesu anaona nini katika kuomba kwako? Yesu aliona imani, hakuona mtu. Anasema naye Yesu alipoiona imani yao. Kwa hiyo imani ilitangulia mbele. Imani ilitangulia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mawili ambayo tunayaona hapa, kwamba mambo mawili yalitokea kwa mtu huyu aliyekuwa amepooza. Mambo mawili yalitokea kwa mtu huyu aliyekuwa amepooza. Namba A, imani ya watu waliomleta kwa Yesu ilisababisha msamaha wa dhambi kwa mgonjwa. Imani ilisababisha msamaha wa dhambi kwa huyu mgonjwa. Lakini namba B, imani ya watu waliomleta huyu mgonjwa ilisababisha uponyaji wa mwili wake na magonjwa. Ilisababisha uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Imani. Yesu anataka nini? Nimesema tanguliza nini? Tanguliza imani.